Mtazamaji wa 7 Media, bado tunaendelea kutafuta chanzo lakini pia kutafuta suluhu ya huu mgogoro wa familia ambao unaendelea mpaka sasa. Lakini nyumba hii tayari imeshavunjwa. Nipo pia na mwanafamilia, yeye atajieleza kwa majina na nafasi yake na atatuelezea zaidi kuhusiana na huu mgogoro. Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani na
Mimi naitwa Habiba Abdallah, ni mmoja wa familia katika nyumba hii. Hii nyumba nina historia ndefu. Yani bibi alikuwa ameolewa na mume wake wa kwanza, alizaa naye watoto 6. Bahati mbaya mume wake akafariki, bibi akaolewa tena sehemu nyingine. Kule alipoolewa alizaa tena watoto wawili. Mume wake wa kwanza alikuwa anaitwa Kayuma. Mume wake wa kwanza anaitwa Kayuma. Bahati mbaya Kayuma alivyofariki akaolewa na mume wa pili ambaye anaitwa Mbondela, Hussein Mbondela. Kwa Kayuma alizaa watoto 6 na kwa Mbondela alizaa watoto wawili. Lakini mwenyewe mzee Kayuma alisema mwanangu yote mwenye uwezo wa kujenga na ajenge kwenye uwanja wake. Uwanja huu wote paka kule ulikuwa wa kwake hadi msikiti ulikuwa wa mzee Kayuma, lakini msikiti na mali uwanja wa msikiti aliuachia msikiti. Huko alibaki watoto wake, mwenye uwezo ajenge. Mwanjia Salumu alijenga hii nyumba kwa sababu yeye ndo alikuwa ana uwezo wa kujenga. Alivyojenga, lakini alikuwa amelizana na ndugu zake kwamba wajenge. Mwisho wa siku Mwanjia akasema, jamani, mimi sijabahatika kupata mtoto. Kama sijabahatika kupata mtoto, nyumba yangu namrithisha Rasuli, mtoto wa kaka yangu marehemu. Baba yake Rasuli alikufa, alimwacha Rasuli mdogo. Yeye Mwanjia ndo alomlea Rasuli toka akiwa na miaka 2. Amemlea mpaka amekua. Akasema ndo huyu ndo mlisi wangu sababu ndio mtoto wangu niliyemlea. Ndo naimwandika kwenye usia, na usia upo, ameandika serikali za mitaa na mashahidi, kila kitu, na muhuri wa serikali za mitaa. Basi tukafungua masuala ya mirathi, tukakaa kikao, tukamchagua baba yetu mdogo anaitwa Shaweji Mbondela, lakini kwa sasa ambaye ni marehemu. Kwa nini tulimchagua? Kwa sababu tulipata somo mahakamani, walisema kwamba msimamizi wa mirathi sio lazima awe muhusika, mnaweza mkachagua hata mtu baki ambaye tu mnamwamini. Tulimwamini tukampa yeye kama msimamizi wa mirathi. Lakini baadaye Shaweji Hussein Mbondela alisema nyumba iuzwe. Lakini kwenye usia marehemu alisema nyumba isiuzwe kwa sababu kuna kaka yake ambaye anaishi naye, na kwenye usia pia ameandika nyumba isiuzwe na kaka yangu abaki hapo hapo mpaka Mungu atakapomchukua, ambaye huyu mlomoji mwanzo anaitwa Brahmani. Kasema huyu atabaki hapa hapa kwa sababu baba yetu ametuachia, huyu ni kaka yetu. Kwa hiyo sitaki atoke. Wale ambao familia ya Mbondela wakaenda mahakamani, ikafunguliwa kesi. Kufunguliwa kesi, hukumu ilipita. Rasuli alishinda kwa sababu wao ni familia nyingine na Rasuli ni familia ya Kayuma. Wao wanasema kwamba hii ni nyumba amejenga dada yao ambao wamechangia naye mama, lakini ambaye ni Adija Salumu Kayuma, dada yake na Mwanjia Salumu, alikuwepo kipindi hicho. Kesi imeanza toka 2008 iko mahakama. Tumeanza mahakama mwanzo toka,
tangu 2008 mpaka mwaka huu.
yani toka 2008 mpaka mwaka huu tunaenda mahakamani, kesi mnashinda, wenzenu wanaenda nakata rufaa. Tumeanza mahakama mwanzo, tukakata rufaa, tukaenda mahakama wilaya. Tumetoka mahakama wilaya, tumerudi mahakama mwanzo. Yaani toka kipindi hicho ni kuhangaika mahakama mwanzo, mahakama wilaya, na makaratasi yote yapo. Yaani mnaenda mahakama mwanzo, mahakama wilaya, mahakama kuu. Yaani mpaka leo mwafaka hakuna. Tunaomba msaada serikalini, tunaomba msaada hii kesi iishe na mwafaka upatikane. Nyumba leo imeuzwa na Mbondela, lakini nyumba hii ni ya Kayuma, uwanja ni wa Kayuma, nyumba amejenga Kayuma. Tunaomba msaada, mzee huyu wa watu anahitajika akae hapa, leo amebomoa. Tunahangaika, tunaenda, hatuelewi serikali za mitaa, tuna msaada wala nini. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea, wenyewe waliojenga wako mbele ya haki. Hatujachangia hata yaani hata msumari, hatujui msumari umepatikana mwenyewe kaupataje. Au waliouza hawajui.
Alojenga nyumba ameumwa, au waliouza hii nyumba hawakuwahi kwenda hata Muhimbili kumsaidia.
Pole sana.
Leo hiyo wameenda wameuza hii nyumba. Mbona mwenyewe kati yuko hawajamthamini? Kwa nini leo hiyo thamini kitu chake? Huruma na huyu mzee hawana. Wameshindwa kumwonea huruma huyu mzee jamani. Msaada, haki itendeke. Haki itendeke kama kweli Kayuma na Mbondela. Mbondela ana uwezo wa kwenda kuuza nyumba ya Kayuma. Tunataka tuijue hiyo haki, labda sisi hatujui sheria, lakini wanaojua sheria kama inawezekana, baba huyu na baba huyu wanaweza kuuza nyumba. Yaani atoke baba huyu akauze nyumba ya baba huyu. Tunaomba haki itendeke na sheria iende ifuate mkondo wake.
Pole sana, pole sana. Na
Tumehangaika na mgonjwa hajawahi kuja jamani, mwenyewe namuuguza na dadangu mwingine amefariki sasa hivi.
sawa.
Tumehangaika naye Muhimbili, mbona mimi sijawahi kuwaona?
Sawa, na wao ambao wameuza nyumba, hiyo kesi ina maana wameshinda mahakamani au bado wameamua kuchukua sheria mkononi?
Ya kwanza yani zote hizi hapa tulikuwa tunashinda sisi, lakini hii nasikia mimi sijui, nimepigwa simu na Damu Juma, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kwangu Majoe. Akasema njoeni, nyumba inabomolewa, wanasema kwamba wao wameshinda. Nikamwambia ameshinda kesi vipi na kesi bado iko mahakamani? Wao wanasema wamesema kwamba wao wameshinda na nyumba imeshauzwa inavunjwa. Karatasi hizi hapa. Hizi hapa.
Kwa ina maana baada ya tangu mwaka 2008 mpaka mwaka huu kesi huwa inahairishwa.
Yaani inaenda inapita hukumu, inapita, mnaenda mnafuata court order, wenzenu wanaenda wanakata rufaa. Hizi hapa hukumu kibao. Wenzenu wanaenda wanakata rufaa.
Na wao
Tena mnaanza tena. Kwa hiyo sielewi mahakama inafanya kazi gani kwamba mnaenda toka 2008 kesi gani isoisha ikamalizika moja kwa moja.
okay, ina maana wao kibali cha kuvunja ama cha kuuza nyumba wamekitoa wapi?
Mimi ndo sijui, anasema sijui anacho. Mimi sijui, yani mimi sijui, nifanya kupigiwa simu kwamba nyumba inavunjwa. Kwa hiyo sielewi chochote.
Na ushakutana na mnunuzi labda huyo ambaye amesema ni amenunua hii nyumba?
Mimi sijamuona, ila kakaangu alimuona. Yeye kakaangu yuko huko anafuatilia masuala ya stop order. Ndio yeye yuko mahakamani, nimemwacha mahakamani anafuatilia stop order. Kwa hiyo sijajua, anasema yeye sijui alimfuata, anasema yeye kwamba ameuza, nyumba imeuzwa. Ameambiwa huyo mtu alonunua akamwambia mimi nimenunua, lakini kwa sijui kama nyumba ina mgogoro.
Nyumba ilikuwa ina wapangaji wangapi ambao wanaishi hapa?
Nyumba ilikuwa na wapangaji huku watatu na baba mdogo na huku wapangaji kama na wapangaji wote wapo.
Aha, na kodi ambayo ilikuwa inatolewa hapa wao pia walikuwa wanapatiwa ama ilikuwa ni kodi ambayo walikuwa wanapokea baadhi tu ya familia?
Baada ya utata utata wao walichukua vyumba. Walichukua, waliforce wakavunja milani wakachukua vyumba. Na vingine huku mmoja chumba kingine sisi tulikuwa tunamwachia huyu baba huyu, yeye anakaa vyumba viwili mwenyewe alisema chumba kimoja kisipangishwe kwa ajili ya misiba nini. Yaani sisi kwetu misiba yote ikitokea tunakaa hapa chumba kile cha mwisho kinaachwa ya familia.
Kwa maana hii ni nyumba ya familia.
Yaani mwenyewe ndio maana alisema hivi isiuzwe. Misiba nini ikitokea tunakuja hapa. Chumba kile cha mwisho ndo ambacho tunafanyaga misiba.
Okay, sawa. Na wao walichukua vyumba, na katika hivyo vyumba ambavyo wao walichukua walikuwa wanapokea kodi yao, na upande wenu wenyewe mlikuwa mnapokea pia kodi yenu.
Sisi kwa mimi sichukui, alikuwa anachukua huyo kakaangu na anampa huyo baba yetu mdogo ambaye
Yaani mwakilishi wa familia yao kutoka kwenye upande wa familia yao.
yeye alikuwa anampa baba yetu mdogo kwa sababu tunamuona yeye mwenyewe ni mtu mzima, alafu ana kazi ana nini, kwa hiyo ndio yoga tunamwachia yeye msaidie. Yeye kakaangu anakaa kwake Mbagala na mimi nakaa Majoe.
Okay, nashukuru sana.
Kwa tunamwacha yule mzee kwa sababu ifanyaje imsaidie, mwenyewe umemuona hali yake. Kwa hiyo tulikuwa tunamwachia yeye ile pesa imsaidie
Kodi ambayo ilikuwa inachukuliwa kwa baadhi ya wapangaji alikuwa anapatiwa huyu mzee ili aendeshe maisha yake.
maisha yake, ndio
Okay, na wao kodi yao walikuwa wanatumia wao pia.
tumia wanachukua wenyewe.
Kwa maana mligawana vyumba, kuna familia yenu na familia yao.
Kuwa na sisi tukawa tunachukua, ndio maana tukawa tunahangaika mahakamani kwamba kesi ijulikane kama nyumba ni ya kwao au nyumba ya kwetu. Tukae pale tuambiwe na mheshimiwa hakimu aseme bwana, hii nyumba sio yenu, sio nyumba ya Kayuma, nyumba ya Mbondela.
Okay.
Tujue.
Tangu limetokea tatizo hili tayari umeshafika mahakamani?
Leo hii nimetoka huko huko. Yaani leo hii nimetoka tunafuatilia kesi hiyo hiyo. Wametuambia tusubiri, ndio maana nimewaacha wenzangu kule. Yaani hapa ninavyoongea naye nimetoka mahakamani. Na karatasi tumefuatia, tumeomba tusubiri tupewe na karatasi tuende polisi ili waje kuchukuliwa wao wanani. Lakini sasa bado tunatoka tu saa hizo tunaambiwa subirini subirini. Subirini subirini. Mimi mpaka nimekuja huku nimewaacha mpaka sasa hivi. Hakuna chochote kilichotendeka, hakuna haki yoyote mpaka dakika hii tunayopata. Hakuna, yani hakuna haki inayotendeka. Sasa hatujui kama wenzetu wanatumia pesa Kama sisi hatuwezi kujua, kwa sababu anakwambia siku zote mwenye pesa ndo mwenye nguvu. Sisi hatuna pesa, lakini sisi tunahitaji sheria na tunahitaji msaada. Mama Samia, kama unaniona, viongozi wote kama mnaniona, mfuatilie swala hili. Haki ya Kayuma ina sawa kuchukuliwa na Mbondela na ukoo wa Kayuma wakiwepo. Hawana huruma na yule mzee wa watu. Yule mzee ana maisha ya shida, mnamuona mwenyewe mtu wenyewe ameshajiishia. Na mwenyewe marehemu ametoa usia na usia upo, asiondoke mpaka Mungu atakapomchukua. Leo hii wamemtoa, wamemvunjia ndani.
Okay, mtazamaji wa 7 Media, kilio hiki cha mama ni kilio kikubwa sana, lakini sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba inapatikanika suluhu ya huu mgogoro. Mimi naitwa Mikidadi, tunaendelea kufanya mahojiano na ndugu lakini pia majirani wa hapa, na tutafika kwenye serikali ya mtaa, wao wanazungumzia vipi swala hili. Mimi naitwa Mikidadi, endelea kubaki na 7 Media.